Tetea sana mnatuonea. Dundo, dundo una mitihani, mwamba katamani mali, shati alale na shemeji yake. Na undo mdundo imara, dundo, dundo hakuna masiara. Likipigwa wenye mtaji kusanya jamani, leo mambo nyang'anyang'a. Na undo mdundo imara, dundo, dundo hakuna masiara. Likipigwa wenye mtaji kusanya jamani, leo mambo nyang'anyang'a. Mdundo imara, dundo, dundo hakuna masiara. Likipigwa wenye mtaji
Hivi Daviola, unajua kama Madebe na Mkuti ni mtu na kakake?
Baba mmoja mama mmoja.
Ndiyo.
Sikia mdogo wangu, sisi ni ndugu kama walivyo wale. Kibinadamu hawezi kuwa sawa mdogo wangu. Inabidi mdogo wangu, kati yako na yangu mmoja asitishe mapenzi yake.
Sawa, lakini kama wewe utaweza, mi kwangu hapana.
Sikia, nyinyi ni wadogo, hamjui chochote kuhusu mapenzi. Inabidi nyinyi muachane.
Daviola, mi nimesema siwezi. Kama unaweza simuachane nyinyi.
Nyinyi mnajua nini kuhusu mapenzi? Mtake mtaachana, msitake mtaachana, na ndio nishasema na nimemaliza.
Mi nimeshasema siwezi kumwacha Mkuti. Kama wewe ulivyoona tamu na mimi ndo nimenogewa hivyo hivyo.
Usinijibu hivyo kenge wewe. Tafuta wajinga wenzio ndio wajibu hivyo.
na undo mdundo imara, dundo, dundo hakuna masiara. Dundo, dundo una mitihani, mwamba katamani mali, shati alale na shemeji yake. Na undo mdundo imara, dundo, dundo hakuna masiara. Likipigwa wenye mtaji kusanya jamani, leo mambo nyang'anyang'a. Na undo mdundo imara, dundo, dundo hakuna sipaoni tatizo. Dundo la ukunongo, dundo limeficha vingi, ushirikina kupiga vizizi, kurogana. Dundo likipigwa popote lazima kuwe na ufedheli, ila mdundo wa huku tamaa umalaya umekithiri. Dundo ya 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 ya. Alokwambia wanaume malaya akakongopea.
Pole sana mdogo wangu Ana. Viola ni dada yako. Nitakaa chini na kuzungumza. Mimi naamini kila kitu kitarudi kuwa kama zamani.
Mtu niloamini atakuwa faraja yangu ndo amekuwa wa kwanza kuitoa furaha yangu. Eti da Mwajuma, kwani shida iko wapi? Mimi nikiwa na Mkuti naye akiwa na Madebe.
Kizungu na kidini hiyo iko sawa. Shida ipo kwenye tamaduni zetu sisi wa Afrika. Kwa hiyo inatakiwa kati yenu mmoja wapo anasitisha mahusiano.
Sawa, lakini kwa nini iwe mimi? Kwa nini asiachane yeye?
Ana nawe hapo kigezo cha umri ndo kimetumika. Ushanielewa? Ila usijali. Mimi nitakaa na Viola, nitazungumza naye vizuri kabisa. Dada yako Viola ni muelewa mno. Mimi naamini atanielewa.
Sawa da Mwajuma, naomba ongee naye. Mimi sitaki kumkwaza Daviola. Mimi lakini nampenda Mkuti.
Sawa, unampenda na mimi nimekuelewa. Ushanielewa? Nitakaa chini, tutazungumza. Atanielewa tu, mimi naamini hawezi.
Kwani una matatizo gani? Naomba tusikilizane mjeshi. Wewe ndo wa kwanza kusababisha ndoa yangu mimi kuvunjika. Sasa labda nikwambie, hii mimba sio yako wala sio ya Madebe, ina mwenyewe. Na unasemaje? Wewe unijui.
Tusitafutane, sina mimba yako. Sio ya kwako. Na hapa niko njiani kwenda kwa baba wa mtoto.
He, ile dundo mekitwa nisikia rohoni, mambo wazi hata pa kushika misipaoni. Tatizo dundo la ukunongwa, dundo limeficha vingi, ushirikina kupiga vizizi, kurogana. Dundo likipigwa popote lazima kuwe na ufedheli, ila mdundo wa huku tamaa umalaya umekithiri. Dundo ya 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 ya. Alokwambia wanaume malaya.
Shemeji, mbona hai hai hivyo?
Nina safari zangu.
Sawa, lakini pamoja na hayo huu mguu ulikuwa ni wa kwako. Nimekutana na bwana Madebe, analalamika sana. Yaani huyu mzee nahisi kama anaenda kuchanganyikiwa. Wakati sisi tunamshauri bwana Madebe aoe, tulijua kabisa umri wake umeenda na akimpata binti kama wewe basi atamliwaza na kumpa faraja. Matokeo yake yale tuliyokuwa tunayafikiri ndio yamekuwa ndivyo sivyo kwa huyu bwana. Unataka kumuua shemeji yangu eh? Hivi mwanzo tumesolve kesi, hivi mwanzo tumesuluhisha kesi ya wewe na bwana Mjeshi. Leo tena tunakuja kusikia wewe na Mkuti mmefumaniwa. Hivi shemeji yangu, wewe huyu bwana unataka kumuua kweli? Wewe unamtakia nini huyu?
Wewe umetumwa tena, koma. Yasiyo kuhusu yasikushughulishe. Mambo ya mimi na familia yangu haya hayakuhusu kabisa. Si unanielewa?
Eh?
Kierere tu.
Tatizo dundo la ukunongwa, dundo limeficha vingi, ushirikina kupiga vizizi, kurogana. Dundo likipigwa popote lazima kuwe na ufedheli, ila mdundo wa huku tamaa umalaya umekithiri. Dundo ya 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 ya. Alokwambia wanaume malaya akakongopea, huku ndani ya dundo tunatetea sana, mnatuonea. Dundo dundo una mitihani, mwamba katamani mali, shati alale na shemeji yake.
Madebe. Ah.
Na undo mdundo.
Brother.
Ngusa, karibu sana.
Za siku nyingi brother.
Njema kabisa.
Upo? Ah, sasa nimefurahi sana kukuona ule wangu.
Ah.
Nakumbuka kati sisi ndo tunaingia form 1, nyinyi ndo mnatoka form 4.
Ni kweli kabisa.
Head boy Madebe. Ulikuwa na misimamo sana shuleni. Vipi ndugu yangu? Za miaka.
Njema kabisa bwana Ngusa.
Ah, ni mbona uko hapa?
Hapa ndo kibaruani bwana.
Ah, jambo zuri, cha msingi upate riziki tu. Hicho ndo kitu kikubwa. Sawa, mimi bwana nilikuwa napita nimefurahi kukuona bro wangu. Eh bwana, mimi naomba niwekee simu yangu chaji, bora imekuwa kama bahati maana nilikuwa naanza na weka chaji. Nimpigie huyo.
Imesha kabisa.
Eh. Afu niwashie nione ananipigia yuko hapa. Ndugu yangu.
Viola, nimeongea na Ana nikaona ngoja nije nijaribu kuzungumza na wewe na niweze kukushauri, kwa sababu unanishauri na huwaga nasikiliza sana ushauri wako. Kwa hiyo nimeona hata usipofuata ushauri wangu, ila mimi naamini utanisikiliza.
Kuhusu mimi na Ana kuwa na mahusiano na kaka familia moja,
Ndio. Viola, unajua mimi naamini sana katika akili zako eh? Na huwaga nakusikiliza mno. Hivi kwa nini jambo dogo kama hili unataka liwe kubwa? Jambo dogo kama hili unashindwa kuliamua. Yaani unapelekea mpaka kumwaga kwa machozi kwa mdogo wako, mdogo ambaye umemlea mwenyewe kwenye mikono yako kama mama yake. Kweli?
unadhani naweza kumtoa machozi mdogo wangu Ana? Tulizika wazazi na dunia ikawa mlezi, tukateswa na maisha, yaani hakuna mtetezi. Kwetu sukuma wiki kasukuma mwezi, na vita za watu tukamwachia Mungu. Mwambie aendelee na mahusiano yake, furaha yake ni bora kuliko furaha yangu.
Muda mrefu sana sana.
Huyu ni nani huyu?
Bwana huyo ndo mtu ambaye nimekuja kwa ajili yake. Huyo ni mpenzi wangu, nayempenda sana. Eh, bwana. Sasa amenipigia simu tu haraka haraka, ameniambia bwana matatizo, njoo haraka. Una matatizo gani? Asemi, anasema tu wai, na unavyojua tena wajawazito.
Kwa hiyo ana mimba hii.
Huyo ni mjamzito na hiyo mimba ni ya kwangu. Sasa hivi Mungu akisaidia, huyu akija na kuwa na watatu. Nimepambana.
Hongera sana.
Asante bro.
Hongera sana.
Yeah. Kwa hiyo nimeona nije nimsikilize nione anasemaje. Ndugu yako tena sasa hivi amekuwa shehe. Sasa brother, mimi hebu naomba nimpigie nimwambie kama nimeshafika hapa mtaani.
Yeah, basi nikupe hata dakika kadhaa. Hii maana chaji imeingia 1% tu.
Hiyo inatosha hiyo. Okay. Madebe. Umejiajiri sasa hivi. Hey, hello baby. Nisikilize mpenzi wangu, wala upasi kunilaumu. Nisikilize basi. Mwenzio nimefika huku muda mrefu lakini simu ilikuwa imezima. Sasa nikijitahidi kuwasha wewe unapiga inazima. Nikiwasha wewe unapiga kabla sijapokea inazima. Ndio changamoto ilionikuta. Sasa nisikie, wewe usinilaumu. Fanya hivi. Naomba tukutane pale gate ambapo tunapokutanaga. Pale pale kwa mdogo wangu Samiri. Sawa. Udongo nitakuletea udongo, nitakuletea maembe, nitakuletea kila kitu. Haya baby. Mwah, mwah. Bwana wajawazito na deka hawa. Yaani amenikurupusha tu nimepata tatizo njoo nataka nifike muda huo huo yani. Yeah. Sawa, sasa mimi bwana hapa nisipoteze muda. Mimi naomba nikukimbie bro wangu. Maadamu nishapajua.
Shukrani. Sasa we huko uliko unite ili ni tuweze kutambuana kwa kuonana hivi. Kwa sababu mimi ndo mwenyeji huku, naweza kukuta tatizo nikashindwa kujua nianzie wapi.
Of course kweli kweli bro, kweli. Mimi nitafanya hivyo kwa sababu pia hilo ni jambo zuri, maana wewe ndo ndugu yangu hapa na kwa hali aliyokuwa nayo inawezekana kwa sababu muda wote akiwa na tatizo wewe utatafuta namna ya kunisaidia.
Yaani niite bwana ukiwa naye leo.
Sawa. Nitakuita.
Bwana Musa, nashukuru sana.
Haina shida bwana.
Karibu.
Haya, haya, na nitamleta nimpimie gauni la harusi hapa.
Haya.
Dundo, dundo una mitihani, mwamba katamani mali, shati alale na shemeji yake. Na undo mdundo